Hi guys, saseni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please ukiwa wewe ni mgeni usisahau kulike, comment, share and subscribe. Ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Guys, kuna huyu mwanadada anaitwa Bendera, amesafirishwa na agent anajiita Hani. Broker wake anajiita Susan. Anatokea sehemu za Malindi. Nitaweka picha ya huyu msichana hapa. Guys, iko hivi, huyu msichana ameanza kulalamika tokea tangu kitambo, akisema pale mahali alipo anateseka, pale mahali alipo anateseka. Nitawekea some audios mutazisikiliza. Na amekuwa akililia agent, but agent amekuwa akimwambia tulia, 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 tulia. Broker wake mwenyewe amekuwa akimwambia tulia, kila kitu kinashughulikiwa. Guys, huyu msichana pale mahali alipo, baba amekubali kumwachilia kesho aende, kwa sababu amekubali mpaka kujikatia ticket, na wanataka aongeze contract by fire by force. Mwenyewe hataki kwa sababu ya mateso yale aliyoyapitia kuanzia tokea tangu akuje mpaka sahii. Udem amepitia mateso na huyu agent hajamsaidia. Hani, Mwenyezi Mungu anakuona. We ni Muislamu baba. Wewe ni Muislamu. Wallahi kuwa na hofu ya Mungu babangu. Huyu msichana amepitia mateso but amevumilia, amejikaza akisema na mimi nami nataka nimalize. At the end of the day, you know what? Amezuiliwa kutoka Saudi Arabia. Baba wa hiyo nyumba anasema ni sawa, nitakuachilia uende, but mama amesema siwezi kukuachilia, hautoki hapa. Yaani hauwezi toka, hauwezi toka nje ya hii Saudi Arabia, hauwezi toka. Kumaanisha yule mama hataki msichana arudi Kenya. Kwa kosa gani? Msichana amekubali. Yani una imagine msichana anamaliza contract yake kesho, na sheria ama rules za hapa Saudi Arabia, ukishamaliza contract yako unapaswa mwajiri wako ndo akukatie fare. But yule msichana kwa sababu anatamani kurudi nyumbani na yeye naye akapumzike, alijitolea 900 Saudi riyal. Tena alikuwa ameambiwa 3500, akawa amepeana hizo 3500, wakamregeshea wakabaki na 900. Akasema kwamba baba amesema atakuongezea 1000 ifike 1900, ili afanye nini, akukatie ticket. Jana niliongea na agent, agent akanambia Matilda avumilie mpaka akatiwe fare. Na mimi nikakwambia kwamba hani, please, msichana venye amekubali wewe ye mwenyewe ajikatie ticket. Guys, mbona msichukue huyu msichana mkam? Nilimwambia mbona usiagizie huyu msichana akachukuliwa na akaregeshwa ofisini, akakatiwa tiketi pale ofisini. Akaniambia okay, nimesikia Matilda. You know what? After hapo huyo demo alienda missing. Bendera ameenda missing. Hani, utatuelezea Bendera yuko wapi? Utatuelezea Bendera jana alipelekwa wapi? Kwa sababu huyo msichana amekuwa akitishiwa maisha kwamba tutakuua na tukuweke kwenye fridge. Kwa sababu huyo baba anagombana na familia yake kila siku. Mama anasema sitaki mfanyikazi aende, baba anasema mwache aende. Venye amemaliza contract yake na hataki. Jamani, kuongeza contract si lazima. Kuongeza contract huwa ni hiari ya mtu. Yaani mimi nimeteseka kwa hiyo miaka yote miwili, nimevumilia. Halafu nije nikae tena niongeze. Niko na wazimu. Hata we mwenyewe nawe agent fikiria. Ama ni vile huku Saudi Arabia hakuna mtoto wako hajui mateso yanapitia. Mwenyezi Mungu atakulipa baba. Saidia huyu msichana arudi Kenya. Kwa sababu tokea tangu jana hayuko online, hatujui ni wifi alipokonywa ama ni kuchinjwa alichinjwa. Kwa sababu alitumia mpaka message bwanake, na hiyo message nitaiweka hapo. Akisema bwana mwenyewe alimtamkia, akamwambia sasa wewe ndio umekuwa sahi, mimi hapa kwa hii nyumba yangu sina amani na familia yangu, nitakuua na nikuweke kwa fridge. Na una imagine huyo msichana ako mbali kwenye hawezi hata akatoroka, at least akapata hata mahali kwenye kuna polisi. Nitaiweka namba yake hapo. Tusumbue huyo agent aweze kuregesha huyo msichana. Yeye anang'ang'ana tu, wait, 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 wait. Ata wait mpaka mbingu gani iseme?
Bendera atanyamaza mpaka mbingu sai hapatikani. Haujui ndo wamemuua, haujui ndo wamempokonya wifi, haujui. Huyu ni mama mwenye ako na watoto. Huyu ni mama mwenye ako na familia. Huyu ni mtoto wa mtu. Yaani tutakuwa tunakuja huku Saudi Arabia tukirudi maiti mpaka lini? Kwa sababu ya wewe agent ama ya nyinyi maagent. Umeambiwa kesi kutoka kitambo. Umeshinda unamzungusha huku, mara anakutumia messages na blue tick, mara hivi, mara hivi, mara hivi. Pandisheni Bendera ndege arudi Kenya. Msichana amekubali mpaka kujikatia ticket. Audio jana unanitumia nyenye nyenye ati kama kuna pesa nitumie mimi. Hizo unazozisafirisha nazo wasichana hazikutoshi mpaka unataka za wafanyikazi walioko huku nazo wakutumie. Wallahi kuwa na imani baba. Kuwa na imani. Bendera sahi hapatikani. Familia yake iko na wasiwasi kwa sababu ya yale maneno waliokuwa wanamwambia. Na jana nilikuelezea kabisa, nikakwambia unajua Bendera alikuwa akiambiwa haya maneno. Unasema usiniambie maneno kama hayo, kwani ye ni bata, ye ni mbuzi. Hivi haujui kwamba Saudi Arabia kuna wasichana wanauawa na wanarudi Kenya wakiwa maiti? Ama unajifanya we ni surprise kwako hujawahi kuona? Ama ni mageni hata uelewi? Hii ni zaidi ya unyama guys. Hii ni zaidi ya unyama. Kama itakuwa hiyo ofisi yako hani unasafirisha wasichana wakuje huku wateseke na huwashughulikii, madharau na majibu ulioko nayo ni hayo, tutakutana basi. Bendera arudi Kenya akiwa salama. Bendera arudi Kenya akiwa hai. Bendera arudi Kenya akiwa hai. Wewe nisikudanganye, otherwise utajichomea hii ofisi yako babangu. Hatutakuwa tunanyamaza nde. Wasichana wanaendelea kudhulumiwa, wasichana wanateseka. Chanzo ni nyinyi maagent. Hivi ninavyokuambia, kuna msichana mwenye alikuwa anapigwa na nyanyaswa bija. Agent wake anamtumia maudio zina blue tick. Ana shida gani na yeye? Alikula tayari pesa zote alizitia mkunduni akafunga mdomo. Message zina blue tick. Teseka wewe, mimi huku na labata. Mwenyezi Mungu atawalipa. Amani hamtawahi kuipata. Amani hamutawahi kuipata. Haya mateso yenye mnapitishia watoto wa wenyewe huku, sidhani kama baadhi ya maagent mtapata amani. Na we ni Muislamu kabisa we hani. Mpaka venye unaongea wewe ni Muislamu tena, hata si Mkenya labuda, we ni wa kutoka huku Arabuni ukaenda huko kwetu Kenya ili ufungue maofisi sasa ututawale. Bendera arudi Kenya akiwa salama. Na kila mwenye alisafirishwa na hii ofisi ama kila mwenye anataka kusafiri na hii ofisi, hii si ofisi guys, hii si ofisi. Hii ofisi nitaifuatilia mpaka nijue mahali ilipo. Na hii si ofisi. Na nitarudia tena, ofisi ya Hani sio ofisi. Huyo mwanaume ako na madharau. Huyu agent ako na madharau, ako na kiburi. Huyo na huyo Susan wake aliyoko huko Malindi. Na wewe Susan, tutapatana. Si wewe ni huko Malindi? Tutajuana. Wacha Bendera kitu chochote kimpate, alafu niambie kama hiyo Malindi utaikaa. Hata amuone aibu. Huyu msichana ameshinda kuteseka. Mimi nilipata story yake akiwa already kumbe anateseka kitambo. Anashinda akililia broker, anahangaika maskini amu, anaenda kwa broker, arudi kwa agent, munamzungusha hivi kama futa iliyowekwa kwenye matako na ikatupwa. Munamzungusha hivi, kumzungusha hivi, kumzungusha hivi. Amekubali kujitakatia mwenyewe ticket. Kinachowafanya nyinyi kwamba mnazuia, hamutaki msichana arudi nini? Wewe ndio uliomsafirisha. Ama unangojea sasa ifike kesho useme huyu amemaliza miaka 2 kalas, audio zote tuko nazo akikulilia babangu. Ole wako kesho kwa sababu amemaliza contract umuruke. Tutarukana mimi na wewe. Tutarukana mimi na ole wako. Uruke huyo msichana. Tutapambana.
Maana najua maajenti wengi mnakuanga na wao jinga, mnangoja contract ishe mwanzo kusema alimaliza contract kitambo, alimaliza contract kitambo, ehe, alimaliza contract kitambo. Tutajuana. Bendera arudi Kenya akiwa salama, la sivyo babangu, maandamano itakayoendelea hiyo ofisi yako itafungwa. I swear. Na kama haitafungwa niwe maiti mimi Matilda. Mnasafirisha wasichana, mnakuja mnawatesa huko, wanawalilia wait, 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 wait mpaka nani afufuliwe.